Now, you might remember the bizarre story of the men in Kamahuha area of Murang'a who violated a donkey. Well, residents and pastors in Murang'a County held prayers over the bestiality incident, hoping to cleanse the area. Charity Kimani has more on the story.
It seems that the residents of Kamahuha have still not come to terms with what happened a few days ago when a group of unknown men lured a donkey to the Nyayo playing field and tied it to a mango tree and defiled it.
Fulana hapa wanashika punda ama punda wakamiua, alafu wakakoma na yeye, wakafanya vitendo vibaya na hiyo punda.
Wanakuja wanashika punda, wanalala naye, na punda anakufa.
The act has left the residents in shock. They claim the youth have been using the field as a lodging area and
Hii uwanja kuna mambo nyingi sana inafanyiwa. Kwa ajili hata wale walishika punda walikuwa wanatumia makondomu. Na kunaonekana sio punda tu, kunaonekana kuna madhambi mengine ambayo yanafanyiwa hii uwanja.
Sisi tunaungana, sisi watu wa makanisa, tukuja hapa tuombe hiyo dhambi iondoke kabisa.
Residents and pastors from various churches in the area conducted the prayers under the mango tree to cleanse the village after the unnatural acts.
Heri tuombe kuondoa zile dhambi na kuhamulisha ule pepo ambao anatumika kwa watoto wetu wa vijana wa fulana. Heri satani akaweza kushindwa.
The pastors urged the residents to pray for forgiveness and to ask God to restore their sanity. Charity Kimani, KTN, Nairobi.